Nzuri za kwako.
Salama, wanakuita nani?
Naitwa Mrs. Nyauringo.
Sawa. Kumekuwa kuna ongezeko kwenye miamala ya simu, yani kutuma na kupokea pesa, makato kidogo yameongezeka. Pengine wewe umekuwa muhanga wa hili jambo?
Ndiyo, mimi mwanga wa hili jambo kwa sababu nilikuwa na tabia ya kuwa naweka hela kwenye simu. Sasa kwa hii hali kwa kweli mimi mwenyewe naogopa. Hata juzi nilikuwa na hela kwenye simu, naona bora nisitoe nijiunge bando tu.
Sawa, pengine una kitu gani sasa cha kuishauri serikali ili kuweza kuhakikisha haya makali yaliyopo yanapungua, yani turudi kama kwenye mfumo wa awali?
Nilichoishauri serikali, kwa sababu kwa nini washushe pombe wapandishe kitu muhimu kama mitandao? Mimi ninaona pombe ilikuwa haina ulazima, kwa sababu tutajenga taifa la walevi. Bora pombe zingekuwa juu, mitandao iwe chini. Kwa mimi ninachokiona, ushauri wangu kwa serikali, kwa sababu wanatumiza sisi watu wa hali ya chini, isitoshe watu wa vijijini ndio wanatumia sana mitandao. Mimi naweza nikasema nitaenda kuweka benki. Je, mtu wa kijijini anaweza kwenda kuweka wapi? Kwa hiyo bado baada ya kusema watapata faida, wengi watachimbia chini hela kuweka kwenye vibubu.
Simon Pima ni mkazi wa Nzuguni. Ninachoweza kuzungumzia kuhusu makato ni makubwa mno kwa wananchi, ni ghali sana, na pamoja na hayo serikali yetu naamini ni sikivu, watu wamelalamika, watu wamelia, kwa wajaribu kurudi tena kwa upya, waliangalia hili ili watusaidie sisi wananchi, maana hali ni mbaya. Sasa hivi mawakala walikuwa wakifanya miamala kwa siku, inawezekana kufanya miamala 10 na kitu, 20 na kitu, 50, lakini sasa hivi wateja hamna. Ukipita kwa sisi mawakala hali ni tete. Kwa hiyo serikali yetu ni sikivu, ijaribu kujirudi tena, ituangalie sisi wananchi, ione namna gani ya kutusaidia. Kwa hiyo baada ya kuwa nimesema hivyo, watu wengi wamelia, lakini shida kubwa iliyopo ninayokuwa nimeiona, kama wao watakuwa wanaona wanataka kuendelea na msimamo wa kuhusu makato mapya kutuongezea sisi wananchi, angalau basi kwa kila muamala wangeongeza hata shilingi 100 kwa serikali, kwa mapato ingekusanya mengi sana, lakini kwa kuweka nusu ya mapato yaliyokuwepo mwanzo na kuweka kwa sasa hivi ni shida sana kwa sisi wananchi kulingana na hali zetu tulizo nazo.
Nani?
Naitwa Twins.
Twins. Sasa wewe ukiwa kama ni mfanyabiashara hususan kwenye masuala mazima ya hii miamala ya simu, pengine hii kwako masuala ya ongezeko ya makato imekuathiri kiasi gani?
Imeniathiri sana maana unakuta wateja wanakuja kutoa hela. Mtu anakuambia 50,000 wanakata shilingi ngapi? Ukimwambia labda ni kama 7,000 au 6,000 ni analalamika, yani utasema sasa ugomvi, yani mnagombana yani. Na kati anatoa yeye hela. Mpaka inafikia stage sasa hata hapa inabidi tufunge hiyo Airtel Money, Tigo Pesa tuistopishe. Tuache kabisa hii huduma.
Sawa, pengine labda una kitu ambacho unaweza ukaishauri sasa serikali ili kuweza kuhakikisha hili swala linarudi kukaa sawa.
Mi kuishauri serikali labda wangepunguza turudi kama zamani, maana hivi tunakosa na sisi miamala. Vikamishna vidogo vidogo vinavyoongezeka tunakosa.
Yeah, kwanza kabisa niseme kwamba ukilinganisha na maisha yetu ya Watanzania na tatizo la COVID, ninafikiri kwa mtazamo wangu nafikiri ili tatizo limekuwa ni kubwa sana na limeathiri wananchi wengi wa kawaida. Unajua kwenye uchumi, tunapozungumzia kwenye sekta ya uchumi, wananchi hawa wa kawaida katika shughuli zao za kawaida, hawa ndio wachangiaji wakubwa wa pato la taifa kupitia shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya. Sasa ukizungumzia swala la makato, maana yake tunakuja kuconnect uchumi wetu na changamoto zilizopo nchini sasa hivi, changamoto za ugonjwa wa corona. Na mzungumzie ni mwananchi wa kawaida kabisa ambaye anaishi kwa mtaji wa mayai ya 200 200, anauza ifike 1000, amtumie mwanae shuleni shilingi 5,000. Mwisho wa siku akimtumia mwanae shilingi 5,000 anaenda kukatwa. Maana yake anapata kile kiwango ambacho amekikusanya kinaenda kuishia kwenye makato badala ya kumfikia mtu ambaye angeweza kumsaidia. Kwa mimi nafikiri kwa hapo tuna hiyo changamoto. Na mimi najiuliza sana kwa wachumi wetu. Tuna wachumi, Tanzania imebahatika kuwa na wachumi wengi na tuna rasilimali nyingi ambazo zingeweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu issue sio tu kwenye issue ya mitandao. Tanzania na rasilimali nyingi sana. Kwa mimi nafikiri Kukata kuondoa makato ya kuweka makato makubwa kwenye simu alafu ukasema kwamba unapunguza bia au vinywaji, maana yake ni kwamba unawafanya Watanzania hawawezi ni wavivu wa kufikiri.
Kweli mimi kwangu ni changamoto, sijui watu wengine, kwa sababu muda sio mrefu nimetoka kutuma hela, nimeumia sana kwa sababu nimetuma shilingi 10,000 nimetuma 14,000 kwenye simu yangu kulikuwa na shilingi 30,000. Hela iliyobaki ni shilingi 14,000 kwenye muamala wangu. Kwa maana hiyo wamekata karibia shilingi 3,500 au 6 hivi kwa shilingi hiyo 12,000 ili mtu apate kule 12,000. Kweli serikali naomba iangalie, sisi watu wa hali ya chini ni wengi mno na ndio tunaotegemea hii mitandao. Kwa mfano mimi hapa naweza nikawa nimepata shida yoyote nikamlilia hali mwanangu popote alipo akanitumia kahela labda ka chakula au kani. Sasa mtu akikutumia kama hiyo shilingi 10,000, labda na yeye ni mhangaikaji kapata shilingi 10,000 akutumie, ukienda kutoa hakuna utakachokipata. Kwa maana hiyo, kwa kweli serikali inabidi iangalie kwa jicho la pili. Watu wa hali ya chini ndio tupo wengi sana ambao tunaotumia hii mitandao, na kuna watu wengine hata hiyo benki haijui.